Jamhuri kwa miaka 55. Kunao baadhi ya wananchi walio na bahati kubwa sana ya kuwepo tangu Kenya ilipopata uhuru wa kujitawala hadi hii leo. Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja alipatana na mzee mmoja na sasa hivi anaarifu zaidi kuhusiana na umuhimu wa siku hii kulingana na mzee huyo ambaye alipigania wakati wa MauMau.
Katika uwanja wa Naromoru, kaunti ya Nyeri, miongoni mwa wazee wenye umri mkubwa waliohudhuria sherehe ya siku ya Jamhuri, yupo mzee Murage Kiru. Kwa miaka 55 amehudhuria sherehe hizi. Kwake mzee huyu, siku hii ina ishara nzito sana moyoni mwake.
Kenya siku hiyo unajua kulikuwa pita ya 19 ya 1939. Hiyo mimi nilikuwa bado salewa, lakini ya 52, kutoka 52, wakati niliona nchi yangu vile inaendelea, mimi nilianza kazi kutoka siku hiyo.
Mnamo mwaka wa 1952, akiwa na umri mdogo wa miaka 10, alijipata katikati ya vita vya MauMau, ila sio kama mpiganaji.
Kazi yangu ilikuwa ya kuchunga wale wanaenda huko. Mimi nilikuwa na mfara ile inafanya kwa namna hii, unasikia? Na zaidi mimi naenda naye, mimi nachunga, nikiona hawa na maadui mnakuja, nikapeleka ripoti. Kazi yangu ilikuwa ya special branch.
Lakini siku iliposhushwa bendera ya mbeberu kutoka Mlima Kenya na kupandishwa ya Jamhuri Huru ya Kenya, kulikuwa na umuhimu mkubwa kwa mzee huyo.
Wakati tulifika 1963, bendera ikipandishwa, mimi nilikuwa hapa kwa hii chama hii inaitwa Wakeng'athi hapa, ikipandishwa ni Munyao, nilikuwa hapo, unasikia? Ikichomwa saa 6 ya usiku nilikuwa hapo, mimi haukuwa Usaya, nilikuwa hapo.
Miaka 55 baadaye, ana mengi anayowashauri waliokuja nyuma yake.
Lakini wakati sisi tutaondoka hapa, watoto makumbuke ati sisi tulikuwa tunapigania hii nini udogo yetu.
Licha ya kuwa alikuwa na umri wa miaka 20 taifa la Kenya lilipopata uhuru, mzee huyo ana mengi ya kujivunia, haswa ikizingatiwa kuwa wengi wa waliokuwa nao wakati huo hawapo tena, na anatumaini kuwa hali ya maisha itazingatiwa. Ibrahim Karanja, KTN News.